Info Channel. Subscribe now.
Poa.
Hongera kwanza, unapendeza sana.
Asante sana.
Kwenye swala la uvaaji, wasanii wanazingatia sana masuala ya kodi. Kwako unazingatia kitu gani ambacho mpaka unakuja kwenye outfit unapendeza kwa design kama hii?
Nazingatia tu nguo inipendeze, inikae. Unajua ndo kila kitu. Unaweza ukazingatia labda rangi nini nini, lakini nguo haijakukaa yani.
Kuvalisha hilo nani?
Martin Kadinda.
Turudi kwenye ngoma. Umefanya collaboration na mtu kutoka Uganda ulivyosema. Kwanza umesema management yako ndio imeweza kuconnect. Vibe ilikuwaje studio? Ilikuwaje mpaka mkaweza kutengeneza ngoma na ngoma imeweza kutoka leo?
Yeah, it's management ime connect, imenikutanisha naye, so tumefanya kazi. Yeah, vibe kama lote tu, kwa sababu nyimbo yenyewe tayari ina vibe.
Uliperform kwenye jukwaa la Fiesta. Comments zilikuwa tofauti sana. Watu walisema kwamba umeenda pale umeomba design kama hiyo. Kwako ulipata comment kama vile ulifeel vipi?
Mimi haikunifanya chochote kwa sababu mi ni msanii, ni vitu vya kawaida sana. Kuna waliopitia hustle, kuna wale ambao unaweza ukakaa kwa show inaanza sasa hivi saa 6, saa 7 usiku, mtu kakaja asubuhi ili tu aperform. Kwa ni kawaida, ni kawaida kwa mwanamuziki ambaye anaanza. Mimi haijanifanya kitu.
Hapa na jukwaa la Wasafi Festival, uliperform Tigo Festival, Wasafi hatujakuona. Shida ilikuwa nini? Maana ulikuwa na ukaribu kidogo na watu kutokea Wasafi.
No. Mbona nimeenda kuperform Fiesta pia nikaenda Wasafi, nikaenda kama special appearance. Mimi nafikiri kila kitu ni muda. Umeona muda umefika, nimeperform Fiesta, muda utafika nitaperform yani kote. Yeah.
Wasanii wa kike wengi sana wameanza sasa hivi kama kujinyanyua hivi, kutengeneza show zao. Tumeona Nandy, tumeona wasanii wengine wa kike. Kwako utaandaa show na show itakapo vipi tofauti na show nyingine?
Mimi nishawahi kuandaa show yangu. Yes. Nilifanya Iringa na nini na nini. Kwa hapo hivyo vipo kwenye mipango.
Kupitia Insta story yako niliona upo Dubai kwenye ile one festival ya kule Dubai. Lakini watu wakaenda connect dot kwamba kuna ile birthday ya Aunty Ezekiel ulikuwepo pia, lakini ulikuwa na vibe sana pale Monda alipokuwa na perform. Na hii pia hivyo hivyo pia watu wakaenda connect dot kwamba bado Charlene na Diamond wanaendelea. Je, ni kweli au si kweli?
Hapana, sio kweli. Umeniambia hiyo ni kweli au sio kweli? Nimekwambia sio kweli.
Bado watu wana connect dot kwamba kuna
Watu wanasema, yani people always talk, yani wanasema na bado wanasema na watasema. So yani mimi sina time na kusikiliza watu. Mimi nimekwambia sio kweli basi.
hapa tumeona umevaa nguo za kijeshi. Kwa nini kwa nguo za kijeshi na sio nguo zingine?
Hiyo inamaanisha ni kwamba nimejipanga, niko fit na hii game. Yes.
Tutegemea tofauti gani wa Official tuliomzoea kule kwenye video vixen na hivi sasa?
Tegemeeni tofauti mkubwa sana kwa sababu sasa hivi Official Winnie amesoma, anajua sauti yake ina, kwa hiyo tegemeeni mziki mzuri.
Kuna comment unaweza kuziona kupitia huko Instagram kwamba wanasema alokopo nyuma ya Charlene anayemsupport ni Mkongo ambaye ni mtu wake wa karibu na kwamba yupo kwenye mahusiano. Ili swali lina ukweli kiasi gani?
Hapana, hakuna, hatuna mahusiano yoyote zaidi ya kazi. Kama tulivyofanya, tulivyoelezea hapa, kama Sudi alivyosema.
Stendi kama manager, stendi kama na.
Yeye ni boss.
Huyo Mkongo ni mtu tofauti kabisa.
Sijui, yani sijui, lakini huyo nahisi huyo uliomsema ni ndo boss. Kwa hiyo hakuna chochote kinachoendelea zaidi ya kazi.
Watu wengi sana wanamchukulia Charlene kama mdangaji. Kwako unawaambiaje?
Hapana, yani hiyo sio kweli kabisa kabisa, ila sijui kwa nini wanasema hivyo. Lakini Official ni mtu ambaye ana kazi zake, ana maisha yake. Yes. Mimi na biashara zangu ambazo naweza kulipa mafuta, naweza nikalipa nyumba yangu, naweza kwa hivyo vitu ni sio kweli kabisa.
Hapo umezungumzia swala la biashara. Ukiachana biashara ya muziki na biashara nyingine unaifanya.
Yes.
Biashara gani?
Na biashara zangu, na saloon na nini. Yeah.
Tutegemee siku moja Charlene atakuja kumsaini msanii yote kuanza kumsimamia.
Inshallah mbele huko.
Msanii gani ambaye unawishi je kumsimamia au unamkubali?
No, siwezi kusema chochote sasa hivi. Mimi mwenyewe ndo kwanza naanza. Mimi mwenyewe ndo nataka sasa niji yeah.
Tutegemee collab kutoka wasanii kutokea Wasafi.
Yeah, ni management na management zikikaa chini.
Msanii gani ambaye unawishi kufanya naye collab kutokea Wasafi?
Rayvanny.
Rayvanny sio wengine.
Kwa sababu Rayvanny tumefanya video. So natamani tuwe tunaimba pamoja. Yes.
Pressure ambayo Rayvanny alikuwa nao sasa hivi, kama akiwa rafiki yako unamwambiaje na unamshauri?
Yule ni kama mume wake sasa hivi. Kwa hiyo mimi najua watamaliza, nahisi hivyo. Course tusubiri wote, tutajua kitakachotokea mbele.
Hizo swali la mwisho. Unaambiaje mashabiki zako wanaokufuatilia kupitia mtandao wa kijamii na sehemu nyingine tofauti?
Waendelee kunisupport sana, wategemee muziki mzuri, yani wanisupport tu. Hata wale ambao sio mashabiki zangu pia wanisupport. Nawaomba sana.
Asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.